Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Simon Msuva anakwenda sasa kuwa bilionea, na hii ni mara baada ya shirikisho la soka duniani yani FIFA kuiagiza klabu alokuwa katika mgogoro nayo na alokuwa akiitumikia ya Wydad Casablanca ya Morocco kumlipa mchezaji huyo wa Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 1.6 mara baada ya kushinda kesi ambayo ilikuwa ya madai na aloifungua dhidi ya klabu hiyo. Msuva ambaye alikuwa amesaini mkataba ya miaka 4 alilazimika kusitisha mkataba wake Disemba mwaka 2021 kutokana na kuidai klabu hiyo malimbikizo ya mishahara pamoja na fedha za usajili. Sasa hii inakuwa pengine ni njia hasa rahisi kwa yeye kusaini katika klabu nyingine yoyote ambayo atahitaji kuitumikia. Ingawa sasa taarifa zinasema kwamba klabu ya Yanga inatarajia kufunga usajili wake kwa kumsajili mshambuliaji huyu Simon Msuva kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi hicho kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa mujibu wa rais mpya wa klabu ya Yanga Hersi Said, akizungumza kwa mafumbo siku ya mkutano, alisema kwamba watafunga usajili kwa kumrejesha mtoto wao nyumbani. Hersi alisema wanafanya usajili kulingana na mapendekezo ya kocha mkuu Nasruddin Nabi kwa mchezaji wanayehitaji akiwemo Msuva ambaye ni mzawa na anarudishwa nyumbani. Hersi alitoa taarifa hiyo mara baada ya kumtambulisha Gael Bigirimana na kwamba utambulisho huo uliwafanya Yanga kufikisha wachezaji watatu ambao imewatambulisha hadi sasa wakiwemo Lazarus Kombole pamoja na Bernard Morrison. Sasa tunasubiri kuona kama Msuva kweli atajiunga na klabu ya Yanga, lakini sasa ni wazi kwamba yuko huru kujiunga na klabu yoyote ambayo yeye atakuwa anahitaji. Haya tena mabilioni hayo. Mimi naitwa Harith Jaha.